Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Ungana nasi sambamba katika kila video tunaiweka hewani kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, tunatumia jina la Hatua TV na kushirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa maana ya kushare. Moja kati ya kitu ambacho kimegusa vichwa vingi vya habari hasa za kiburudani nchini Tanzania ni swala ama ni sakata zima la Rayvanny kupenya kimataifa. Lakini licha ya video hiyo kusambaa sana, kubwa zaidi ni namna ambavyo Harmonize amekuja kuungana naye katika furaha hiyo. Nadhani ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia kukiona ama wengi hawakutarajia kuona hivi karibuni, kwa sababu imekuwa ni kelele ambayo ni muda mrefu inapigiwa, inazungumzwa ama ni hitaji ambalo watu wengi wamekuwa wakilihitaji kwa muda mrefu sasa, na kwenda kuonekana hivyo ni wengi hawakutarajia kuliona kwa uharaka kiasi hiki. Lakini hii pia inakuja kutupa tafsiri ya maana halisi ya upendo, ushirikiano na ukuaji wa Bongo Flava yetu. Awali ya yote, kwanza kabisa bwana Rayvanny alishare ama aliweka katika ukurasa wake wa Instagram picha I mean video inaonyesha namna ambavyo tamasha ama tukio lililofanyika huko nchini Albania, I mean huko Tirana Albania, ambako kiuhalisia ilikuwa ni ukumbi ama ni eneo ambalo uwanja ulijaza watu, ni uwanja uliokuwa umejaza watu 30,000 na yeye aliwaamrisha watu. Ni video ambayo imeenea sana mtandaoni ambayo inaonyesha sehemu ya Rayvanny akicommand ama akiamrisha watu washangilie na kuhesabu mpaka 10. Ni kipande hicho tu ambacho alikiweka na kikatrendi sana katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania, na watu wengine wakimuhusisha kabisa kwamba ndo maana Young Africans kiingilio kilikuwa kikubwa kutokana na ukubwa wa msanii huyo. Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo sauti zinavyosikika zilivyokuwa katika eneo hilo ama katika uwanja huo, ili basi uweze kufahamu ama kujulishwa kabisa, uweze kuelewa ni kipi ninachokizungumzia na Harmonize amekuja kumuunga vipi mkono Rayvanny. Ilikuwa shangwe namna hii. Yes, ilikuwa ni shangwe ambayo aliamrisha watu kucount moja ama kuhesabu moja mpaka 10, kitu ambacho kimekuja kutengeneza heshima kubwa kwake, lakini pia kimemtengenezea nafasi kubwa sana kimataifa bwana Rayvanny. Alivyoweka hiyo video akaambatanisha na ujumbe ulioandikwa Love you Tirana Albania on God, akamaanisha kwamba katika Mungu anaamini, anasema anawapenda. Anasema ilikuwa ni uwanja wa watu 30,000, we did it global way, kwa maana tumefanya kimataifa zaidi. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya ujumbe ambao Rayvanny alioambatanisha na hiyo video aliyokuwa ameiweka akiamrisha watu kushangilia na kuhesabu vile ambavyo yeye aliwa command. Kwenye commanding hapa Rayvanny kidogo amekuwa ni mbobevu tuseme, maeneo mengi akifanya show watu huwa wanaitika. Tumeona alifanya hivyo Ufaransa, watu waliitika vibaya mno na wakamunga mkono. Sasa hiyo yote 9 10 ni comment ya Harmonize kwa Rayvanny. Ni moja kati ya comment ambazo zimekuja kuleta positive vibe kupita kawaida na imekuwa na likes nyingi pamoja na comment nyingi zaidi. Harmonize akaja akashuka pale kwenye post ya Rayvanny akasema Bloodline let's go, akaweka alama ya Tanzania na Global Way kwamba huyu sasa wewe ni ndugu yangu wa damu, hebu twende tuendelee kuiwakilisha Tanzania. Watu Wengi wakaja kulike pale, lakini wengine wakaja kuonyesha comment, akasema nakubali sana Harmonize, wengine akasema since day one, huyu mwingine akasema that's cool, mwingine akasema let's push Bongo Flava and Swahili to the world, huyu mwingine akasema punguza shobo, malizana kwanza na Kajala wesi, umeona huyu mwingine ndio hivyo, watu wengine wamekuja na negativity, wengine wanasema umekubali tembo, mwingine anasema usicomment kwa huyu mtoto ni mshamba tu. Una wengine wanakuja kuleta chuki, wengine anasema hongera Harmonize kabisa, huu ndo Tanzania. Mwingine anasema nakubali brother, ila achana na Kajala, wewe piga mziki tu. Lakini pia kukawa na comment ya Diamond Platnumz, naye akaandika Vanny Boy, so nayo pia ikawa na likes nyingi, lakini ukiangalia comment ya Harmonize ndio imekuwa na likes nyingi zaidi kuliko hata ya Diamond Platnumz. Fahyvanny kama kawaida anasema oh yes that's my husband. Madi Ali akasema Wakenya wakiona hii watasema wewe wa kwao sio wa Mbeya. Congratulations Tiger. Mwingine akasema Mwijaku akaja akasema tangaza kambi ya upinzani rasmi, tukupe nchi mzee. Umemwacha mbali sana yule maskini wa Shukrani Mwambino. Akaweka hapo akatag Rayvanny. Jay Melody, Juma Jux, Baba Levo mwingine pia vile vile, naye watu kibao kibao, Romy Jones na watu wengi Master kibao of course wameipokea hii post ya Rayvanny into very positive way, na watu wengi sana wamepongeza kile ambacho amekifanya. Rayvanny yeye mwenyewe akashare kwenye Insta story vitu vingi sana ambavyo vimepostiwa. Ukiangalia page kibao ambazo zilimposti akashare, lakini watu ambao walicomment kama vile akina Mavokali wote pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao amewashare kupitia Insta story yake. So kikubwa ni kwamba si Harmonize tu kuonyesha kuungana na Rayvanny, lakini pia hata Rayvanny mwenyewe ameappreciate hicho kitu kwamba ni sehemu ambayo kiukweli watu walitakiwa kujivunia kuungana na kuwa na umoja vile vile kama kina Haji Sunday Manara, lakini pia comment yenyewe ya Harmonize ni kama imekuja kutoa nguvu kubwa sana. Sasa kwa nini tunasema Harmonize ameungana na Rayvanny kimataifa? Ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia watu wengi walihisi ule ugomvi beef basi inaweza ikadumu. Kwa mfano ndo maana Flavia Matata aliandika pia kupitia ukurasa wake, alisema Watanzania aliyeturoga alishakufa. Media zipo bize na Wiz na Burna Boy, ila hii ya Rayvanny kama haionekani vile, inatakiwa tuunge mkono hivi vitu. Rayvanny na mwenyewe aka appreciate kwamba asante sana dada yangu na kitu kama hicho. So ni vitu kibao ambavyo vinaonyesha sasa Tanzania ule ushamba wa kuchukiana ama wa kubeba zile chuki ndani ya mioyo na kuacha kufanya kazi ni kama zinazidi kushuka siku hadi siku, ingawa imekuwa na tafsiri tofauti kwa watu tofauti tofauti, kwa watu kadhaa, lakini kwa upande wa Harmonize nadhani ameamua kukubali kwamba sasa tunatakiwa kwenda mbali zaidi kwa pamoja, kwa sababu hata kwenye post ambayo aliiweka kipindi kile kuna bifu imechachamaa kati ya bwana Alikiba na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anasemwa kuhusu kukopi, alisema yeye hawezi kugombana wala hawezi kushindana na damu yake mwenyewe. Saizi kinachotakiwa ni kwenda mbele zaidi na kuendelea kufanya kazi nzuri kupita kawaida. Wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana on notification. Hatimaye watoto wa nyumba moja, watoto wa familia moja wameungana na kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Kipi unachokitaka tena? Maana hiki ndo kilikuwa, ili ndo lilikuwa ombi letu kubwa zaidi. Hatua TV with you everywhere. Acha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.